Kwa nini bei ya gesi duniani imepanda sana? Wananzengo wanasema bosi hanuniwi, na kama ukimnunia bosi basi ujue umeyanunia maisha yako mwenyewe, na maisha yakiamua kukununia basi mtakuwa mmenuniana mpaka kupelekana kwenye ufukara. Bei ya gesi Ulaya sasa iko juu mara 10 zaidi ya kiwango chao cha wastani katika muongo mmoja uliopita. Mwezi Februari mwaka 2021, gesi ya Uingereza ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 38p kwa therm, kipimo cha matumizi ya gesi. Mwezi huu ilifika 537p kwa therm. Je, nini kinachosababisha bei hizo kuwa juu? Ni nini kimetokea mwaka uliopita? Bei ya nishati kote ulimwenguni ilipanda sana baada ya vizuizi vya COVID kuwekwa na uchumi uliporudi katika hali ya kawaida. Maeneo mengi ya kazi, viwanda na burudani yote yalikuwa yanahitaji nishati zaidi kwa wakati mmoja na kuweka shinikizo kubwa kwa wasambazaji. Bei ziliongezeka tena Februari mwaka huu baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Serikali za Ulaya zilitafuta njia za kuagiza nishati kidogo kutoka Urusi, ambapo hapo awali ilikuwa inatoa asilimia 40 ya gesi iliyotumiwa katika Umoja wa Ulaya. Matokeo yake bei za vyanzo mbadala vya gesi zilipanda. Tuambie simulizi yako. Je, maisha yako yameathiriwa vipi na kupanda kwa bei ya vyakula? AU imeahidi kupunguza utegemezi wake kwa gesi ya Urusi, na mwezi Julai nchi wanachama zilikubali kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15. Ujerumani kwa mfano ilikuwa ikiagiza asilimia 55 ya gesi yake kutoka Urusi kabla ya uvamizi wake nchini Ukraine. Sasa imeshuka hadi asilimia 35 na ina mpango wa muda mrefu wa kuacha kuagiza kutoka Urusi. Lakini wakati huo huo kuna shinikizo la kukomesha utegemezi wa gesi ya Urusi. Pia kumekuwa na hofu ya muda mfupi kwamba Urusi inaweza kuzuia zaidi au hata kusimamisha usambazaji wa gesi, ikiwa ni kulipiza kisasi kutokana na msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Shinikizo zaidi linakuja kutoka kwa Gazprom, mtoa huduma wa nishati nchini Urusi inayomilikiwa na serikali, ambayo imesitisha usambazaji wa gesi kwa Bulgaria, Finland, Poland, Denmark na Uholanzi kutokana na kutolipa kwa kutumia pesa ya Urusi, yaani rubo. Wakati mataifa ya Ulaya yanapoacha kununua gesi kutoka Urusi, yanahitaji kupunguza kwa kiasi kikubwa mauzo yao ya nje ya gesi na kuweka shinikizo zaidi kwa usambazaji wa kimataifa. Wengi wamelazimika kutegemea soko la kimataifa la gesi ya asili iliyoyeyushwa ambayo inaweza kusafirishwa duniani kote kwa meli, tofauti na kupelekwa kwa njia ya mabomba. Kwa miaka ya nyuma, nchi za Ulaya kwa kawaida zilinunua mabaki ya LNG kutoka nchi kama Qatar na Marekani katika majira ya kiangazi, ambayo waliweka kwenye hifadhi kwa majira ya baridi yanayofuata. Tatizo linalowakabili mwaka huu ni kwamba nchi za Asia tayari zimetia saini kandarasi za muda mrefu za kununua LNG nyingi duniani kabla hata haijachimbwa, na hivyo kuacha kiasi kidogo kwenye soko la kimataifa. Je, gesi inatumika kwa ajili ya nini? Ulimwenguni kote gesi nyingi huchimbwa katika nchi yake ya asili, lakini katika maeneo mengi hiyo haitoshi na uagizaji wa bidhaa kutoka nje unahitajika, hasa wakati wa majira ya baridi. Mara tu gesi inayoagizwa kutoka nje inapofika ilipokuwa ikienda, inauzwa kwa baadhi ya watoa huduma za nishati kwa bei ya papo hapo, ikionyesha gharama ya papo hapo na utoaji. Baadhi hununuliwa kwa bei ya baadaye iliyokubaliwa mapema kulingana na kile wanachotarajia katika miezi ijayo. Sehemu ya gesi pia huwashwa ili kuzalisha umeme, ikimaanisha kuwa bei ya juu ya gesi pia inasukuma bili zetu za umeme. Mnamo mwaka 2021, karibu asilimia 40 ya umeme wa Uingereza ulitolewa na gesi inayowaka. Inayobaki hutumika kwa ajili ya joto na maji ya moto katika nyumba na biashara au kuhifadhiwa katika vituo vya kuhifadhi kwa majira ya baridi. Je, bei zinapangwaje? Mfumo wa kupanga bei ya gesi hutofautiana kati ya nchi na nchi. Hakuna bei moja kimataifa ya gesi. Bei ya jumla ya gesi huamuliwa na kiasi gani inagharimu wasambazaji wa nishati kununua gesi Kutoka kwa wazalishaji wa ndani na wa kimataifa. Bei ya gesi asilia inapanda na kushuka kulingana na mahitaji ya kimataifa. Uvumi na hofu ya usumbufu unaokaribia pia unaweza kupandisha bei ya gesi kwenye masoko ya kimataifa. Hii inaweza kuongeza bili za gesi kwa kaya na biashara. Bili ya kawaida ya gesi ya kaya nchini Uingereza inajumuisha bei ya jumla, gharama za uendeshaji za mtoa huduma wa nishati, gharama ya utunzaji wa mtandao na kodi, ikiwa ni pamoja na VAT na ushuru wa kijamii. Swali: nani anafaidika? Kampuni zinazochimba na kusafirisha gesi zimenufaika kutokana na ongezeko la mahitaji. Sehemu kubwa ya LNG duniani inatoka Australia, Qatar na Marekani. Gesi pia inazalishwa nchini Norway na Bahari ya Kaskazini. Kati ya Aprili na Juni mwaka huu, Shell iliripoti faida duniani kote ya euro bilioni 9.4 huku PB ikitengeneza euro bilioni 6.9, zaidi ya mara tatu ya kiasi ilichotengeneza kwa muda kama huo. Tarehe 27 Aprili mwaka huu 2022, kampuni ya gesi la taifa la Poland PGNiG ilisema kuwa imeambiwa usambazaji wote wa gesi utasitishwa kuanzia saa 2 za asubuhi kwa saa za eneo, sawa na saa 12 alfajiri kwa saa za Afrika Mashariki. Wizara ya Nishati ya Bulgaria pia ilisema imefahamishwa kwamba usambazaji wa gesi utasitishwa kuanzia Jumanne. Hii ilikuja baada ya Urusi kusema kuwa nchi zisizo rafiki lazima zianze kulipia gesi kwa sarafu ya rubo, vinginevyo itakata usambazaji. Nchi zote mbili zilikataa kulipa kwa njia hiyo. PGNiG hutegemea kampuni ya Urusi ya Gazprom kwa sehemu kubwa ya gesi yake inayoagizwa kutoka nje na ilinunua asilimia 53 ya mafuta yake katika kampuni ya Urusi katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Ilielezea kusitishwa huko kwa usambazaji wa gesi kama ukiukwaji wa mkataba na kuongeza kuwa kampuni itachukua hatua kurejesha upatikanaji tena wa gesi. Bulgaria, ambayo hutegemea Gazprom kwa zaidi ya asilimia 90 ya gesi yake, ilisema imechukua hatua za kutafuta vyanzo mbadala, lakini hakuna masharti juu ya ununuzi wa gesi yanayopaswa kuwepo kwa sasa. Wizara ya Nishati ya nchi hiyo ilisema kuwa Bulgaria ilitekeleza majukumu yake chini ya mkataba wa sasa na Gazprom na kufanya malipo yote yanayohitajika. Iliongeza kuwa mfumo wa malipo mpya uliopendekezwa na Urusi ni uvunjaji wa mkataba uliopo. Kufuatia taarifa hizi, Wizara ya Hali ya Hewa ya Poland ilisema kuwa usambazaji wa nishati nchini humo uko salama. Waziri wa hali ya hewa wa nchi hiyo Anna Moskwa alisema kuwa hakuna haja ya kuchukua gesi kutoka kwenye akiba na gesi kwa wateja itakuwa ni kuipunguza. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Poland, Marcin, alisema nchi yake imekuwa ikijiandaa kwa uwezekano wa Urusi kupunguza mauzo ya gesi kwa kutafuta wasambazaji wengine wa gesi. Poland pia ina vyanzo mbadala vya usambazaji wa gesi inayotumia ikiwemo mfumo wa gesi asilia LNG. Mwisho. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.